Ya baada ya kusambaa maneno fulani kuwa mwanadada Yammy amelipiwa bwana deni lake na lebo fulani, wengine wakadai ya kwamba itakuwa ni management fulani ndio iloweza kumlipia deni lake hilo ili aweze kuachiliwa huru kutoka kwenye lebo ya The African Princess, unaona, na kuendelea na maisha yake mengine. Lakini mwanadada Yammy bwana amekanusha kulipiwa deni lake na mtu yoyote, lebo na hata management nyingine yoyote, unaona, na kwamba ndani ya lebo ya The African Princess yeye mwenyewe ndo aliweza kulilipa hilo deni peke yake na kuweza kumalizana nao. Na pia hakuishia hapo, pia alisema bwana Nandy alikuwa anahitaji hela nyingi zaidi, lakini kwa sababu hakuwa na hizo pesa nyingine zaidi, basi ilibidi aongee naye kama dada, na nashukuru Mungu ya kwamba Nandy bwana ni mtu mmoja mzuri ambaye pia yuko pisi na ana utu pia. Kwa hiyo Nandy alimsikiliza na aliweza kumsamehe hiyo pesa nyingine iliyoweza kubakia, lakini ile ambayo aliyokuwa nayo na Nandy kumwambia kwamba basi hiyo ndio aweze kuilipa, basi ile pesa Yammy aliweza kuilipa yote na kuachiwa huru kutoka kwenye lebo hiyo ya The African Princess.